Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Nakuletea mahojiano maalum ambayo tumefanya na mmoja kati ya mtu muhimu sana katika taifa hili, Gertrude Abengwe Mongella, ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Bunge la Umoja wa Afrika, pia alikuwa mbunge wa jimbo la Ukerewe katika Bunge la Taifa nchini Tanzania kupitia chama cha CCM. Hapa mwanzo na yeye pia anachangia katika hili akizungumza umuhimu wa wananchi kuhesabiwa.
Kwanza niseme ndugu yangu Anna Makinda amefanya kazi kubwa ya kuhamasisha. Amehamasisha kwa nguvu zake zote. Lazima tumpe sifa yake. Na pia nimeona kwenye vyombo vya habari na mahali pengi, nadhani sensa hii imepigiwa debe kuliko sensa nyingine zozote ambazo tumepaswa kuzifanya. Na hii ni ya muhimu. Nimekuja kustuka baadaye sana, kwa sababu nimeshachelewa. Sisi wanawake hii ilikuwa ni kazi yetu. Yote tunayoyafanya tukitaka tujue na tujenge hoja iliyo sahihi, ni lazima tuwe na takwimu. Na tusipofanya hivyo hatuwezi kujenga hoja. Watu wasipoona, kama nilivyokuambia kwamba kila binadamu mwanamke amempiga muhuri. Wewe ulishafikiria hayo? Hebu tutafute kwenye sensa kama kuna mtu hana kitovu na anaishi. Sasa hatujatafuta nani hii katika sensa, sijui kama tumeweka sawasawa masuala yanayotuhusu wanawake na wanaume. Mimi sisemi tu wanawake, wanawake na wanaume. Tuchukue ugonjwa wa tezi dume.
Ndiyo.
Aliyetusaidia ni Kikwete alipoenda kufanyiwa operation Marekani, akaja akasema alikuwa na tezi dume. Wangapi tulijua kuna kitu kinaitwa tezi dume?
Hakuna.
Sasa hata hiyo sensa hiyo ingepaswa kuwepo, tujue na hatari zake, kwa sababu sisemei tu statistics za kina mama kujifungua na nini, lakini wanaume wanapata tatizo la tezi dume na wanaficha, na kwa sababu research pia hazijafanya ya za kutosha, tunapoteza watu kama tunavyowapoteza kwenye uzazi. Sasa mimi kwangu ni is a gender issue ya kwamba kuna masuala yanahusu wanaume, kuna masuala yanahusu wanawake. Yote yakiletwa kwenye sensa tutapata urahisi hata wa kutafuta ufumbuzi wake. Na hata katika sasa hivi kitu ambacho hatujaangalia, tatizo litakuja kuwa kubwa la nani hii mwanya utakao kuwepo kati ya wanawake na wanaume. Wanaume walizoea kazi za kuajiriwa.
Ndiyo.
Mimi huwa nasema ajira ni utumwa, umetumwa, ndio maana yake.
Sasa
Kwani mtumwa ni nani? Mtumwa ni mtu anayetumwa, na wote wanaume wako bize kutafuta utumwa, wachache wako katika kujituma. Ni sasa hivi ukosefu wa ajira utawafanya watafute kujituma
kama wanawake.
kama wanawake. Wanawake sisi kwa sababu milango ilikuwa imefungwa, utapika mandazi, utakuwa mama ntilie, tulijituma. Sasa hii sensa itatuonyesha na itatuonyesha hatari za tunapofika mwanaume hana kazi. Ni hatari zaidi kuliko mwanamke kutokuwa na kazi. Sasa huwezi kulichambua swala hilo kama huna takwimu. Kwa hiyo sensa ni kitu cha muhimu.
Ni Mama Gertrude Mongella huyo akizungumzia kuhusiana na umuhimu wa sensa, akisapoti kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia amezungumza hilo na wakazi wa Njombe, lakini kwa Watanzania wote kuhakikisha tarehe 23 mwezi huu wa 8 mwaka 2022 wanajitokeza na wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani wa sensa. Wakati huo huo, Mama Mongella pia alizungumzia kuhusiana na kwa namna gani ambavyo alipokea taarifa za kuwa na rais mwanamke wa kwanza Tanzania na kwa jinsi gani ambavyo anauona na kuchukulia uongozi wa Rais Samia, ikiwa yeye ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akipigania kweli haki za wanawake.
Mimi nasema nimefurahi, lakini nilisikitika namna ilivyokuja. Ilitukuta kwenye majonzi, hatukupiga kigelegele. Hebu wewe fumba macho tu, ingekuwa tumetoka kwenye uchaguzi kapita mwanamke, siku hiyo wanaume wote tungewakanyaga, tunapita na kigelegele. Lakini sihaba tumempata mwanamke, na tumuombee aweze kufanya kazi yake vizuri. Na sijui mchango wetu, mimi nimesema mchango wangu mimi sio sana katika kumweleza maneno mengi, ikawa hivi ikaenda hivi, unamfahamu yule binti Beti yule hatu nani hii halipi kodi nini, kupika majungu siwezi. Mimi najiuliza, mimi mchango wangu katika taifa hili sasa ni nini? Ili akipita hapa naona hapa mwenzangu akifanya hivyo na mwingine na mwingine, tunapunguza makali ya matatizo yaliyomo ndani ya nchi ambayo yanaweza yeye yakamrudisha nyuma. Kwa hiyo mimi ndio ninatizama hiyo moja, nikitoka kwenye umaskini hata kuwa tena na shida ya kuhangaika na mimi. Mimi nitahangaika na wengine. Lakini pia tumsaidie aone kwa mapana sana nchi hii ilivyo, na Mungu amulinde, ambariki.
Amen.
Wale wasiomtakia mema shauri yao, ndio kisha kuwa rais hivyo.
Yeah.
Wale wanaomuona kama mwanamke shauri yao, kaumbwa na Mungu na alikuwa Mungu yeye hajajua, Mungu alijua atakuwa rais. Na naomba Mungu amsaidie kuona ya kwamba kazi anaifanya sio yake binafsi, ni kazi ya umma, ni kazi ya kutupikia watu walioumbwa na Mungu.
Lakini pia katika mahojiano haya maalum na Top TV Plus, Mama Gertrude Mongella alizungumzia siri ya wazee wa zamani kuishi miaka mingi, lakini akisisitiza pia na matumizi ya vyakula vya asili, lakini pia na vipodozi vya asili ikiwemo Grace Products Limited.
Mimi nafikiria kuishi maisha yaliyo natural, tuseme. Tuli wengi ukienda vijijini bado wanaishi hivyo. Tunaanza kuwaharibu sisi
Wa mjini.
wa mjini, na inaletezwa na ulimbukeni, mafuta ya kupikia. Juzi mimi huyu msichana niliye naye ni mgeni, sasa ati nimepata samaki sato wangu, nimestukia ameshaweka jikoni, kaweka na mafuta. Mimi kule kwetu Ukerewe sigara mpaka sasa huwa siungi mafuta. Samaki mbichi nimchemshe niunge na mafuta. Sasa hicho ni kitu tuseme cha ulimbukeni na matumizi mabaya ya rasilimali.
Lakini pia ulimbukeni huu unatokana na kujaribu kuiga utamaduni wa watu wengine. Mimi ningeomba na nyie watu wa media, kwa kweli msituonyeshe vitu visivyofaa. Tafuteni vitu vinavyofaa, tafuteni kutueleza uzuri wa ngozi ya mtu mweusi. Wengi hatujajua hiyo uzuri wa ngozi nyeusi. Wengi hatujajua ya kwamba Mungu alivyotuumba tu inatosha dongo. Kwanza mwanamke, mimi sikuumbwa kutokana na dongo, na hiyo ndio wanawake wengi hawajui. Kwa hiyo ukichezea mwili wa mwanamke, ngozi ya mwanamke, umechezea ile nyama iliyotolewa kwenye ubavu wa mwanaume. Mwanaume anaweza hilo dongo tu, lakini mimi sio dongo. Sasa wewe unataka lidongo lile, nyama ile ukae unaiwekea unabambikiza mamichubuko mani, ndio maana wanapata na rangi zinatoka za ajabu ajabu. Kwa hiyo ni hatari, hatujui tu umuhimu wetu sisi. Sisi wanawake tuache kujikoboa. Hii ngozi unaiona hii ni imetokana na ngozi ya binadamu. Sisi hatukuumbwa kwenye dongo. Kwenye dongo wachezee dongo lao, kwa sababu dongo tu.
Yeah.
Lakini mimi ngozi delicate nimeumbwa kutokana na nyama ya binadamu. Kwa hiyo wakina mama wengi, alafu mimi nimejiuliza hivi, kwa sababu wanawake mara nyingi tunafanya vitu tunavyotaka ku please the other person, ama una please mwanaume, na hasa wanaume.
Yeah.
Hivi kweli wanaume wanapenda wale wenye mchubuko?
Hapana.
Ni mahojiano maalumu hayo ambayo tulifanya na Mama Gertrude Mongella ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Bunge la Umoja wa Afrika, pia alikuwa mbunge wa jimbo la Ukerewe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM. Na hapo alikuwa basi akielezea umuhimu wa kula vyakula vya asili ambayo ndiyo siri kubwa sana ya watu kuishi maisha marefu, wakati huo pia akisisitiza na utumiaji wa vipodozi vya asili hasa bidhaa za Grace.